Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu, na siku ya leo nitaonyesha jinsi gani ya kufanya vibibi. Vibibi vangu mimi mahitaji yake ni mchele huo umeuroweka kuanzia jana ama masaa 8, kisha nina yai, iliki, nazi, unga na sukari. Nitaanza kusaga na mchele, kisha nitatia nazi yangu. Nazi yangu natumia mag moja hii, lakini nzito mpaka juu mag. Kisha nitaweka na hamira vijiko viwili nimetumia, lakini ikiwa hamira yako wewe ni kali waweza kutumia kijiko kimoja. Nimeweka na iliki kijiko kimoja na unga vijiko viwili. Kwa mchele wangu mimi nimetumia vikombe viwili vya mchele, ndio maana nikatumia mag moja ya nazi, kisha na maji nusu mag. Ona nimesaga vile tayari. Kisha mwisho kabisa mimi naeka na sukari nusu, I mean robo, I mean not robo, nusu kikombe na yai moja. Sukari kwa vile upendavyo. Mimi naona kwangu hii ni sawa. Ikiwa wewe mwenyewe unataka kuzidisha iwe zaidi, no problem. Ikiwa wataka kupunguza zaidi, it's up to you, yani ni wewe mwenyewe. Sasa hivi uzito wake ndio unavyotakiwa uwe hivi, kwa sababu ikizidi kuumuka itazidi kuwa nzito. So hivi ni sawa. Ikiwa wataka vibibi vizuri na venye ladha nzuri, taiweka kwenye bakuli langu, kisha nifunike, nisubirie mpaka itakapomuka tuanze kuchoma kwa mapishi zaidi. Kama hivyo unavyoona tayari ishaumuka unga wangu, I mean mchele wangu ushaumuka. Sasa uzito huu ndio unaotakiwa kwa vibibi vyangu, lakini si kwa kila mtu. Kisha nina ghee yangu wakati wa kuchoma huwa naeka ghee mimi. Naipenda ghee kwa sababu naona mimi yani ina harufu nzuri. Tayari kwa kuchoma. Moto usiweke moto mkali, weka moto size. Na kibibi changu hivyo kilaini. Tapaka na ghee kidogo juu kwa sababu ya kuchoma. Kwa wale wa Tanzania najua watu wapenda vibibi vya ile rojo. So vibibi hivi ni vibibi vya sukari ndani, si vya rojo. Hivi ndio vibibi vangu vilivyokuwa. Na tumaini itakuwa mmependa video hii, na ikiwa umependa video yangu usisahau kuniwekea like yako na comment yako chini. Ikiwa utapika na vibibi vyako vitakavyokuwa, usisahau kuniwekea comment yako chini. I hope mtakuwa mmeenjoy, na thank you so much for watching my YouTube channel.